Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imempa onyo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe kwa kushindwa kufika mahakamani na kusisitiza kuwa watamfutia fungu la dhamana alilojiwekea kama ataendelea na tabia yake katika tarehe zinazopangwa na kutoa sababu zisizo na msingi. Temaluge Kasuga ndiye mwenye maelezo zaidi.
Onyo hilo limetolewa na hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Wilbrod Mashauri baada ya kusikiliza hoja zilizotolewa na mdhamini wa mshtakiwa wa kwanza ambaye ni Mbowe kwamba amekwama kwenye foleni na kuchelewa mahakamani hapo, ambapo mahakimu amedai kuwa sababu hizo hazina msingi wowote. Katika hatua nyingine, Mashauri ameziondoa barua za kutaarifu mahakama kusudio la kukata rufaa zilizowasilishwa na mahakamani hapo na upande wa utetezi kwa kile kinachodaiwa kuwa washtakiwa hawajazingatia utaratibu wa kuziwasilisha. Wakili wa serikali Faraja Nchimbi ameiambia mahakama kesi hiyo imekuja kwa ajili ya kusomewa maelezo ya awali na kubainisha kuwa wao wapo tayari kuendelea na hatua hiyo. Baada ya wakili Nchimbi kuyaeleza hayo, wakili wa upande wa utetezi Hakimu Mwasipu anayemwakilisha wakili Peter Kibatala na James Mtobesya amesema kuwa ni kweli kesi hiyo imekuja kwa ajili ya maelezo ya awali, lakini hawajapewa maelekezo ya kuendelea na maelezo ya awali, jambo linalosababisha kuomba mahakama iahirishe kesi hiyo hadi Agosti 2 mwaka huu. Baada ya Mashauri kusikiliza pande zote mbili, mahakama imeridhia na kuiahirisha kesi hiyo hadi Agosti 2 mwaka huu. Viongozi hao 9 wa CHADEMA wanakabiliwa na jumla mashtaka 13 likiwemo la kufanya mikusanyiko isiyo halali. Mbali na mwenyekiti wa CHADEMA, washtakiwa wengine ni katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji, naibu katibu mkuu bara John Mnyika, naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko, mbunge wa Tarime vijijini John Heche, mbunge wa Bunda mjini Esther Bulaya, mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa na mbunge wa Kawe Halima Mdee.